William Ruto, stop conmanship. Stop pitting communities against each other.
One time, one time, one time.
Nyinyi vijana wangu wa Gen Z, nyinyi ndio tegemeo la Kenya, na nyinyi ndio mtaokoa Kenya.
One time,
Nyinyi ndio mtasaidia Wakenya kufukuza Kasongo aende nyumbani.
One time, one time, one time.
And by the way, I don't want to brag, but I want to tell William Ruto, you don't know any politics. You know nothing. I'll teach you politics next year. Yeah, si ndio? Wewe ni mtu umesoma mambo ya matawi. Unafikiria unajua mambo mingi sana. Your strength was conmanship and deception. Kenyans have now exposed you as somebody who is deceptive and a conman. You have no other quality ya kudanganya Wakenya. Mimi nitaungana na Wakenya wenzangu, Stephen Kalonzo Musyoka, Dr. Fred Matiang'i, Eugene Wamalwa, George Natembeya, Martha Karua, Justin Muturi, Cleophas Malala, Senator Ole Seki, Mohamed Ali, another Kenyans of goodwill, Edwin Sifuna, Babu Owino, And together, together we shall liberate our country. We have no other country. Anafikiri sisi ni wajinga vile tulikuwa. So William Ruto, stop conmanship. Stop pitting communities against each other. Na hii mtu hana adabu. Jana ametukana Raila Odinga. Ameambia Wakikuyu, ile watu walikuwa wananisumbua hapa na masufuria, si nilisafirisha hawa? Nani alikuwa na sufuria? Si ni Raila? Sasa huyu mtu anachukua watu ufala. Pale anaambia Wajaluo, mimi napenda nyinyi, mimi ni mtu ya baba, nitafuata mambo ya baba. Amefika pale mlimani anasema ile watu walikuwa wananisumbua mimi na masufuria kwa kichwa, nimesafirisha hawa. Na ni kweli amesafirisha kwa sababu Raila ako Zayuni. Hii maneno yote tunajua ya kwamba wanachokora Wakamba, ndio Wakamba wakasirike, walipisha kisasi, ndio Aden Duale afukuze Wakamba wako Garissa, kwa sababu Wakamba ni wengi na ndio wataamua nani atakuwa governor na senator wa Garissa. Hayo maneno yote tunajua, lakini yule waziri amepewa Kipchumba Murkomen ndio mwenye kupanga goons katika Jamhuri ya Kenya, ndio mwenye kupanga vile usalama utazoroteka, ndio mwenye kupeana passports kwa magaidi ya kitaifa, wale wakora ya Sudan ambayo wamepewa international sanctions, Murkomen amewapatia diplomatic passport. Yule Hemeti na mabibi yake 4 wako na diplomatic passport ya Kenya. Amewapangia nyumba pale Ruda inalindwa na GSU. This Murkomen is the greatest embarrassment to the security sector since independence. Lakini hakuna shida. William Ruto, kama wewe unapenda watu ya Kajiado South, kwa nini ulianzisha barabara pande ya Taveta pahali umenunua shamba? Kwa nini hungeanzia Ilasit ikiendelea pande ya Taveta ndio watu ya hapa waanze kutumia hiyo barabara? Ni muongo si muongo? Hapa alisema factory ya nyanya ya kusaidia watu ya Kajiado South amekwamisha. Alisema atachimba damu ya maji ya kusaidia wananchi, hakuna. Pesa ya kina mama wazee wale ya miaka 70 mwezi 4 hawajalipwa, si ndio? Ni uongo mtupu. Sasa anasema ati apatiwe miaka ingine 5 ati akuje ajenge barabara, ati apatiwe miaka 5 akuje ajenge damu. Ni uongo si uongo? Ni uongo si uongo? Tunakuambia William Ruto, kabla hujaambia sisi tukurudishe miaka 5, wale vijana ya Gen Z uliwaua, uwafufue kwanza, utuletee hiyo watoto tuwaone na macho. Tukiwaona tutafikiria mambo yako, si ndio? Ati anasema ati wale walikufa atawalipa milioni 3. Wewe William Ruto, bei ya maisha ya mtoto ni pesa ngapi? How much is a human life worth? Ati wewe unaua watoto alafu unasema ati utawalipa. Kabla huja kuja kudanganya watu hapa Kajiado South, ufufue hiyo watoto. Mushera na mukudu, mushera na mukudu, mushera na githinji. Hiyo ndio shida yetu. Sisi tunasema wewe, hao watu walikupenda, walikuchagua mara 4, lakini ile mtu mnatembea na yeye anawapangia kuwamaliza. Kwa hivyo kama wewe unatembea na yeye, tukifukuza yeye tutafukuza na wewe pamoja, kwa sababu tunasema tuue nyoka pamoja na maya, si ndio? Tuue nyoka pamoja na ma. So mimi Katoo, you are my friend, lakini kama uko na Kasongo you cannot be my friend, kwa sababu Kasongo anaua watu wetu, ameua watoto, anasema wengine wapigwe risasi mguu, ametudanganya mambo ya barabara, ametudanganya mambo ya factories. Kwa hivyo tunasema wewe ukiamua kukaa na Kasongo, Kasongo akienda nyumbani mtaenda pamoja. Tumekubaliana? Wangapi wanasema Katoo akikaa na Kasongo waende nyumbani pamoja? Iko namna hiyo? Si iko namna hiyo? Hapa Kajiado South mjumbe atakuwa wa chama cha DCP. Tumekubaliana? MCA wote wodi 5 wachaguliwe na chama gani? Gavana wa Kajiado akuwe wa chama gani? Seneta wa Kajiado akuwe wa chama gani?
Mama county wakuwe wa chama gani? Wacha nione wale tunakubaliana ni DCP, ni DCP. Kwa hivyo nyinyi, kazi mimi nitawachia nyinyi nikiondoka kesho ni kuuza chama chetu cha DCP. Nimekuwa jana pale Kajiado, chairman, national chairman wa chama cha DCP David Ole Parseina anatoka hapa. Nyũmba itũ thayũ, thayũ nyũmba itũ. Ngai witũ amũrathime, amwĩke wega, amwararamirie mĩhaka, mũrore magũkumia, amũgitĩre kuma kwĩ ndwari, mĩciĩ yanyu yurage irathimo ihiana mbura njega. Thayũ nyũmba itũ, thayũ nyũmba itũ, na mũikare wega na ũkabi, mũikare wega na ikamba, mũikare wega na andũ othe, mwendane, noguo ndauga ma, mũgũrane, mũciare twana twakwa twega, na mũnyongerere twana, ndatuonaga ngakena. Thengio mũno Ngai witũ, asante sana.
Mimi nimeona hii siasa ya Kenya. Huyu Kasongo sio mtu wa kuendea na mkono mmoja. Na nimetazama, nimeangalia wale viongozi ambao wanasimama urais. Yule mtu ambaye ako na nguvu, yule mtu ambaye ako na muscles, yule mtu ambaye anaweza peleka huyu Kasongo nyumbani, ukiangalia kwa hao wanaume wote ni huyu Rigathi Gachagua. Sisi tunaunga mkono Rigathi Gachagua, yeye afike kwa debe, aende ang'atue William Samoei Ruto. Jambo la mwisho, sababu party leader wangu ako hapa, ningependa party leader uingilie maneno ya insecurity ya jamii hapa Kenya. Ile maneno inafanyika kule Garissa ni maneno ambayo William Ruto anataka kuleta vita kati ya wale watu wa Garissa na Wakamba.
Inya.
Asante.
Asante Mheshimiwa Malala, asante sana, asante sana. Mheshimiwa Jane, MP wetu kutoka Naivasha. Asante sana mama.
Tok habari. Loitoktok habari. Harambee. Harambee. Nimejitokeza na nyinyi mmetokea kweli kukutana na kiongozi wetu, sio? Vijana mpo? Mpo? Nyinyi ndio mabakio mlibaki William akiua wale wengine. Na mliuawa kwa sababu mliuliza kazi. Alizunguka Kenya hii akiambia vijana ya kwamba atapatia kazi, kutakuwa na industries. Anasema bottom up. Mkasema UDA kazi ni kazi, kazi imepatikana.
Hakuna.
Ndiye alisema mpigwe risasi mguu. Na aliponiuliza kama tulichagua shetani, ndiye akanishika akaniweka korokoro. William Ruto, kama kuna mtu ambaye alitudanganya, na hiyo ndiyo kazi yake, hata sasa amejitokeza. Chema cha jiuza, chema cha jiuza. Sasa ndio unaona Kasongo juu ya gari akisema nimefanya, nimefanya.
Haya.
Mliona Kibaki juu ya gari akisema nimefanya?
Asante.
Mlimuona?
Hapana.
Wacha nipatie Katoo message moja tu.
Asante.
Mimi nilikuja kukampenia Katoo